Kwa majina naitwa Mwalimu Benjamin Chahe, ninatokea Iringa. Iringa natokea chuo cha Mkwawa VTC Company Limited. Ni chuo ambacho kinajihusisha na utoaji wa elimu za ufundi stadi, lakini pia tunajishughulisha na utoaji wa elimu zinazohusiana na masuala ya uchumi pamoja na ujasiriamali. Leo tupo mkoani Katavi, lengo likiwa ni moja tu, kuhakikisha watu wa Katavi wanapata mafundisho yanayohusiana na masuala ya uchumi pamoja na ujasiriamali. Kwa lengo letu ni kuhakikisha kwamba kuwatoa watu katika hali fulani ya kimaisha na kuwapeleka katika hali nyingine. Kwa tunafurahi kuwepo hapa mkoani Katavi na lengo kubwa ni kwa ajili ya kutoa haya mafundisho. Kwa hiyo niwakaribishe sana watu ambao pia wanahitaji kuendelea kupata haya mafundisho kwa ajili ya kupata haya mafundisho ambayo yanakwenda kuwasaidia kwenye maisha yao. Tunajifunza masuala ya ufugaji wa kuku, masuala ya kilimo na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Kwa ni mambo ambayo yanatusaidia kwenye maisha yetu, ambapo tunaweza tukajikwamua kufanya biashara ambazo zikatuingizia kipato kwa ajili ya kuendeleza maisha yetu. Jambo la kwanza, watu wengi walikuwa wanaamini kufuga kuku ni kazi ngumu sana, na hiyo ilikuwa ni kwa sababu walikuwa hawana elimu ambayo wanaweza wakafuga kwa muda mfupi na wakaweza kunufaika. Lakini mpango mwingine ambao tumeweka kwamba tukimaliza mafunzo tunatamani kutengeneza mazingira ambayo ya kutaka hata kujulishana kwa kile ambacho mtu amefanya. Mtu amejifunza, lakini tunatamani kuona maendeleo ya kile ambacho amejifunza. Isiwe tu mtu amekuja kupoteza muda ndani ya siku tatu, lakini pia kuna shughuli za msingi watu wameacha, wameamua kuja kupata haya mafunzo. Kwa hiyo tunatamani na sisi kitu ambacho tunawafundisha watu kilete matokeo, ndio kitu pekee ambacho tutajivunia. Sababu kama mtu anajifunza afu hayafanyii kazi, kwako wewe mwalimu unapata changamoto kwamba inawezekana hawa watu hawanielewi au nilichokuwa nafundisha hakijaeleweka. Lakini kama utafundisha kitu na watu watafanya, maana yake inakutia moyo. Hata wakati mwingine pia ukipata hata mengine mapya, una uwezo wa kuwaletea, kwa sababu naamini ninawapa, wanafanyia kazi na matokeo unayaona. Lakini sisi jambo msingi, baada ya kumaliza mafunzo tutatengeneza utaratibu kwamba kupata taarifa ya kila ambacho mtu anakwenda kukifanya kupitia mafunzo ambayo ameyapata.
Majina yangu naitwa Paulo Anthony Witonde, ninaishi kijiji Muungano, kata ya Ibindi. Nimekuja hapa kwa ajili ya kujifunza jinsi na namna ya ufugaji wa kuku. Kabla sijapata elimu ya ufugaji wa kuku, nilikuwa naishi nao tu, kwamba yani kama vile naishi nao tu, lakini nikiangalia haya mafunzo niliyoyapata, kana kwamba nikienda nikiyafanyia kazi, naona kwamba tajikuta kwamba hata kuku nitakuwa nao wengi wa kutosha, tofauti na jinsi nilivyokuwa naishi nao hawa kuku.
Kwa majina naitwa Grace Priscus, nimetokea Kilimahewa ya mkoani. Niko hapa kwa ajili ya kujifunza ufugaji wa kuku. Nimejifunza jinsi unavyoweza kuhudumia kuku wachanga, kuku wakubwa, kutengeneza dawa na jinsi ya kuwalisha kuku.
Majina naitwa John Petro Ndisya, natokea mtaa wa Milukwa. Nipo hapa nimekuja kupata manufaa na elimu jinsi ya ufugaji bora wa kuku wa kienyeji na kuku wa kisasa ili kuweza kujikwamua kiuchumi.
Jina yangu naitwa Rose Bernard Mwakilala. Nimefika hapa leo kujifunza mafunzo ya ujasiriamali. Kwa siku ya leo nimejifunza kuhusu ufugaji wa kuku. Nimejifunza namna ya kumhudumia kuku akiwa tangu anataga mpaka anatamia na anapata vifaranga. Pia faida nilizozipata kwenye mafunzo haya, nimejifunza namna ya kumlea kifaranga kuanzia akiwa na siku moja mpaka kufikia mwezi mmoja. Pia faida niliyoipata, nimejifunza namna ya kutengeneza chakula cha vifaranga kuanzia akiwa na siku moja mpaka mwezi mmoja. Pia faida niliyoipata, nimejifunza namna ya kutengeneza chakula cha kuku wakubwa wanaoanzia mwezi mmoja na kuendelea.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.